Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama kengele. Mbengo TV, we are the best.
Hello, mambo vipi mtazamaji wa Mbengo TV bana, nimekusogezea exclusive interview na Ringo Macintosh au tunaweza tukasema bwana harusi mtarajiwa. Ukumbuke bwana, Ringo aliwahi kutualikaga kwenye kikao cha kwanza cha harusi na shamla shamla ndo zinaendelea, na kama sikosei harusi ilitakiwa hiyo mwezi huu wa 5. Lakini naona kuna baadhi ya vitu havijakaa sawa, ndio maana mpaka sasa hivi hatuna ratiba rasmi ya harusi, ama pengine mwenyewe ana ratiba rasmi ya harusi. Tuko naye hapa, tutazungumza naye kuhusiana na hilo swala. Lakini ukumbuke bwana, Ringo ni mtu wa karibu kabisa na wasanii wengi sana. Kuna Harmonize, kuna Diamond, hao wote ni watu wake wa karibu. Tutazungumza naye hapa tufahamu na kinachoendelea jamani kwenye harusi. Harusi ni lini? Lakini pia tufahamu ndugu yetu maswala ya yanaendelea kwenye mitandao ya kijamii, pengine kwa upande wake ana jicho la kutazama kwenye hili. Mambo vipi Ringo?
Mimi nashukuru Mwenyezi Mungu, nianze kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa rehema zake. Ya, kwa sababu hakuna mwingine anaostahili kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mwenyezi Mungu mmoja. La ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Ya.
Sawa sawa. Harakati zinaendaje za maisha?
Mimi namshukuru Mungu, tunapambana kama unavyoona, tunapambania jambo liweze kuwa. Na ndio maana muona hata pia na mabadiliko hata kwenye mavazi. Sasa hivi wale walionitangulia
Siku hizi umekuwa unavaa suti sana, mashati mengi, matiketi hamna.
bwana, walionitangulia kwenye ndoa ndo wananielekeza sasa hivi natakiwa ubadilike, ushakuwa mtu mzima. Basi umeona bwana, na mimi nimebadilika kiukweli, mpaka mwili wakati mwingine unapungua kutokana na changamoto ile. Harusi lisikie kwa mwenzako, harusi sio jambo dogo, jambo kubwa sana.
Okay.
Aiza unenepe, aiza ukonde.
Okay. Sawa sawa.
Naam.
Kwa harusi sio jambo dogo, harusi ni jambo kubwa sana. Ringo, kwa kitu ambacho kinaendelea sasa hivi, labda ungetudadavulia hii harusi rasmi inafanyika lini? Maana mwanzo tulizungumza tukaambiwa ni mwezi wa 5, lakini sasa hivi hatujaelewa nini kinachoendelea.
Naam. Ndio.
Hebu tuambie rasmi hii harusi ni lini?
Ni kweli hapa katikati kulitokea matatizo wakati na tunazindua kile kikao cha kwanza, yes, na kama unakumbukumbu vizuri ndio ilikuwa mwezi wa Ramadhani unakaribia.
Cha kwanza kile unataka kuanza wewe.
Sasa kama mwezi wa Ramadhani nasubiri kesho wenzetu hawa wasiojua imani wanasemaga kuvunja jungu. Wakati ile siku hiyo ya ile ya vunja jungu wanasema mjengezi mwenzangu alifariki ghafla.
Okay.
Yaani yeye ameoa mkubwa, mimi ndo nilikuwa natarajia kuoa huyu mdogo. Sasa dada mtu mume wake alikuwa rafiki yangu sana sana sana.
Okay.
Alikuwa rafiki yangu sana sana, na tumewasiliana na juzi juzi tu hapa tulikuwa tunawasiliana naye mambo ya harusi itakuwaje na nini. Mwenzangu amenitoka kiukweli, ilituumiza kama familia. Kwa tukaona si vyema dada mtu kama vile amefiwa afu tuweke mwezi wa 5. Kwa tumeona tusogeze mbele mpaka mwezi wa 6 tarehe 28.
Sawa sawa. Maana harusi yetu rasmi iko tarehe 26 mwezi wa tarehe 28 mwezi wa 6.
Yes, yeah.
Sawa sawa. Hapo tunaenda kula ubwabwa.
Yaani tuombe Mungu, naamini Mungu ataweka kitu kikubwa sana, atafanya kitu kikubwa sana, kwa sababu Mungu huwa anajibu maombi na mimi namuomba na imani kabisa jambo litakuwa kubwa.
Sawa.
Na rafiki zetu wameonesha, rafiki zangu wameonesha moyo mzuri, wameonesha kweli wananipenda. Naamini jambo litaenda. Unajua kwenye upendo Mungu ndo anaweka nguvu zake pale.
Sawa sawa.
Yeah.
Mwanzoni ilikuwa ngumu watu kuamini hichi kinachoenda kutokea. Kwa sasa hivi mpaka hapa mlipofikia, unaona kuna mwamko wote kwa baadhi ya watu wako wa karibu labda kutokana na hili ambalo linaendelea?
Mwangaza upo na uona. Unajua kikubwa ni mapokeo ya watu. Unajua ungekuwa unaona nyuso za watu kidogo zinaashiria kuna ule mistaki au vipi, mimi na support basi. Kidogo ingekatisha tamaa, lakini unaona ukimwangalia Mkojani, unaona sura yake na nuru, anafurahi ile jambo anataka liwe. Ukimwangalia Tini unaona anataka jambo liwe, ukimwangalia Mkono, ukimwangalia Masantula, Mama Pili, Gradi, Pili, Kifaruka, wote unaona kabisa wanataka kina Dulivani, yani wanataka jambo liwe la ndugu yao. Yani kiukweli limenipa faraja sana na naamini Mungu, ndio maana nikasema ataweka baraka zake kubwa sana. Lakini pia nimeona ndugu nao wameshikilia bango hili swala, nao wanaweka vikao vyao. Kwa hiyo naamini kitu kitakuwa kikubwa, na ndugu zetu waandishi wa habari kama hivi mmejitokeza kwa wingi sana, na mimi naamini jambo likiwafikia waandishi wa habari kama hivi na nyinyi mnawafikia jamii kirahisi, watazipata taarifa. Lile lengo tunalotaka wadau wetu wapate kadi na mashabiki zetu wanaotakaga kuhudhuria siku zote harusi, lakini walikuwa hawajui wanafanyaje, lakini kwa kupitia kuongea na nyinyi naamini itakuwa rahisi sasa wao kuhudhuria Kwa mshikamano huu na nguvu hii kwa pamoja, na dua za mashabiki, dua za wadau, dua za wasanii wenzangu, dua za waandishi kama hivi, mimi na imani jambo litakuwa kwenye ukubwa zaidi.
Sawa sawa.
Yeah.
Turudi hapa kwenye hili swala la dini.
Naam.
Nani anaenda kwa mwenzie? Kwa sababu tunakumbuka mara mwisho ulisema wewe unaweza kumfuata mwenzio kwa sababu umesoma dini na umefahamu vitu vingi. Pengine wewe unaweza ukatoka ukaenda kule. Nani anayemfuata mwenzie sasa hivi?
Kwa maoni ya watu wengi, lakini pia na mimi nimejitafakari na yeye nimemwelewesha waifu. Mara nyingi mwanaume ndo amepewa kipaumbele sana hata kwenye maandiko. Sisi ndo tuko juu ya, yaani tuseme mwanamke yuko chini yetu sisi wanaume. Kwa hiyo nimemwambia bibie kwenye hili basi wewe unabidi unifuate mimi. Yes. Kwa hiyo yeye amekubali na ameongea na familia. Tumeliweka sawa hili swala. Nadhani tutaenda kwenye wokovu kwa sababu mimi nimeokoka. Basi tutaangalia kama tutaenda kwa baba yetu Arusha Jodevi akabariki, tuje huku tufanye sherehe tu. Nitafurahi zaidi. Mimi na imani nitapokea tu simu kutoka kwa baba yangu akiyaona haya. Tunaweza tukaenda na wife pale tukafunga ndoa, na pia nahitaji baraka zake mzee pale. Unajua tena yule ni baba yetu wa kiroho. Kwa hiyo sasa jambo hili kama unavyojua linakuwa shetani ndo anashika hatamu yake kwenye jambo kama hili.
Na hili lisiende.
Ili lisiende. Kuna watu wengi, sio kila mmoja anapenda kuona jambo hili linafanikiwa. Kwa hiyo bila kumshirikisha Mungu nadhani hatutosonga. Kwa hiyo lazima tumuombe Mungu. Kwa hiyo lazima baba yetu wa kiroho Joe Devi alione hili, nabii mkuu. Najua atatia baraka zake, atatia neno lake, tamko lake moja linatosha kumaliza kila kitu.
Sawa sawa.
Yeah.
Na mimi hapo nikutoe sasa kwa sababu jambo letu liko mezani na tushalipika linakaribia kuiva sasa hivi.
Na. Na. Naam, naam, naam.
Sawa. Na nataka pia tulizungumzie hili. Wewe ni rafiki wa karibu sana wa Harmonize.
Na.
Tumeona ule mtanange uliokuwepo kati ya Harmonize pamoja na Mwakinyo. Kwa jinsi tunavyotazama. Harmonize anaweza kumpiga Mwakinyo, maana Harmonize kaomba dakika 2 tu.
Tunaipenda sauti ya Harmonize, tunapenda uimbaji wake. Aache ugomvi, ataumizwa na atapoteza sauti.
Sijakuelewa.
Tunampenda Harmonize, tunapenda anavyoimba, tunapenda sauti yake. Mimi binafsi namkubali sana sana sana. Jamaa anajua sana, mbunifu. Ili tusimpoteze na tusipoteze sauti yake, aache uchokozi, sababu anaweza akaja akapigwa ngumi ya kifua akapata upasuaji, sauti ikapotea.
Kwa mujibu wa mwenyewe Harmonize kasema hivi, ana uwezo wa kumpiga Mwakinyo. Watu waweke pesa, yeye
Kwa hiyo hata mimi hapa sawa bwana, nikionjaga labda bia zangu mbili tatu, umeelewa, sometime, au sio bwana?
kipindi kile sasa, maana sasa hivi najua haonywi pombe.
Nimeokoka, nilikuwa najionaga mwamba. Wewe unajionaga mtu emolo tu hivi mfupi hivi, akisha kunywa bia anajiona yeye bonge la mtu.
Anagombana na mtu yule kule.
Sasa ndugu yangu Harmonize pengine nondo zile nondo kujaza, labda pengine kuna mdanganya. Umeshanielewa? Unajua hapa kuna vitu viwili tofauti. Ina maana kuna ngumi, kuna kubeba chuma. Umeelewa? Yule Mwakinyo professional yake ni boxer, ni ngumi. Umeelewa? Yule bwana professional yake ni kunyanyua chuma kizito. Tungesema wanabebana, yani kubebana bebana au mieleka, ningesema Mwakinyo atapigwa, lakini kwenye hili Harmonize yeye atapigwa na taifa linamtegemea kwenye uimbaji. Ataimba nani ile nini inaitwa ile?
Ile hii ya sasa hivi ya msingo.
I'm single, ataimba nani?
Tatafuta wa kuimba, tatafuta wa kuimba. Oh, ndugu yetu asijiingize.
Masha asijiingize pale, ataumia. Mimi nimeliona lile nikashindwa kusema chochote kwa sababu wengine hatuna ukaribu naye hivyo, lakini ushauri wangu aache tu kupigana, ataumizwa. Ataumia.
Kwa jinsi tunavyomtazama, tunaweza tukampa mkali wao, maana mkali wao si unajua mkali anapigana sasa hivi.
Na nani?
Na tumpe mkali na Harmonize waingie ulingoni.
Bado mkali professional yake ni ngumi, japo mkali wenu labda akipigana na mimi ndo tutampiga, kwa sababu Harmonize sijawahi kumuona anacheza boxing. Yule mkali wenu ngumi anajua kweli. Umeshaelewa? Ila tu anarusha makota makota. Nani?
Makota hivi.
Unajua bwana.
Nakuelewa
Lakini kikubwa abaki kwenye mziki, tunamtegemea huko. Ngumi awaachie wengine. Yeah.
Cha msingi na cha sekondari, ngumi awaachie wengine
Ngumi awaachie wenyewe. Wewe Mwakinyo anaenda kupigana ma professional, anapiga watu Uingereza huko, akapigane na Harmonize kweli?
kwa mujibu wa maneno yake.
Atakuja kutiwa ngumi pale ateme mziki. Oh.
Atoke damu anatema mziki.
Kwa mujibu, subiri nikwambie, kwa mujibu wa maneno yake kasema hivi, yeye alikuwa anachukuliaga masiara, lakini kwa jinsi alivyomuona Mwakinyo, Mwakinyo yuko serious. Kwa hiyo anaomba ma promoter waeke mpunga naye aeke mpunga, waingie ulingoni.
Bora mimi namshauri apigane na Mandonga kwanza.
Mpunga sitamuua.
Ndo nasema apigane na Mandonga kwanza, afu akitoka hapo ndo apigane na Mwakinyo.
Kwa maana ya kwamba
Mimi nakwambia bwana, Harmonize hata Tini ampigi.
ni white. Ni white huyo.
Tini yuko vizuri. Mimi nimemwambia mtu mtoka kumwambia Tini kashapigana na watu 8, mimi nimeshuhudia hivi. Tini kapiga watu 8, nakumbuka tumeenda kupiga show chaka tuchaka hadi ngamia alikuwa kaleta fujo na ngamia anatulizaga na dua, lakini Tini kamtuliza na kofi tu.
Unajua kuna muda nikimwangalia nasema mbona kama simuelewelewi siku hizi?
Yuko vizuri yule.
Yeah?
Tini kampiga Masai juzi juzi hapa kofi hapa, baada ya aliye Masai imelia lungu. Chozi lungu limetoa la Masai. Kila mtu anashangaa imekuwaje. Sasa tujajua chozi ndo liliruka kutoka kwenye shavu la Masai kwenda kwenye lungu au lungu lilimonea huruma Masai kutokana na kile kibao.
Sasa kwa jinsi tunavyotazama Harmonize akipigana na Tini anamweza?
Anapigwa Harmonize.
In short Harmonize nguvu hana za kuingia kwenye ulingo.
Nguvu anazo za kubeba vitu vizito. Tuelewane hapo, sio ngumi.
Hapa nakuelewa.
Harmonize vitu anavyo uwezo wa kubeba vitu vizito, lakini pia ana uwezo wa kuimba, lakini sio ngumi. Sio ngumi. Labda wanafanya kiki tu. Kwani yeye mwenyewe hajui kama atauliwa uwanjani pale.
Inawezekana.
Sasa leo kiki tu.
Kwa jinsi ninavyotazama mimi namuonea huruma, unajua Harmonize mimi kakaangu kabisa.
Pia atakuja kupigwa ngumi pale baada ya ateme damu atatema mziki.
Sawa. Lakini tumeona pia hili swala jingine ambalo linaendelea sasa hivi kati yake yeye na Diamond. Anamwambia Diamond, oh, umezidi sasa, kila unapoenda nimemtoa, nimemtoa, nimemtoa. Tunajua kama umenitoa, muda mwingine unanifanya najuta.
Mimi naona kama sometime ni mipango, naona kama ni mipango sometime kwa sababu ujue juzi juzi tumeona pale kwenye walivyoalikwa na mama yetu, Mama Samia rais wetu. Wamealikwa, lakini mwisho wa siku tumeona wamesoma peana mikono pale. Sasa ugomvi tena unatoka wapi? Mimi naona unatoka wapi ugomvi? Yaani mimi na wewe, mimi naona ni mipango tu, kwa sababu mimi na wewe tumegombana afu tumekuja hapa tumepeana mikono, tumesalimiana, tena wamecheka pale, wametaniana.
Kwa kumbe kilichofanyika inawezekana kani mipango.
Afu baada ya siku mbili tu bora wangeiacha vile vile tu iwe vile, watu wajue na ugomvi kama vile Kiba na Diamond tunajua kabisa kama kuna shida labda. Lakini mimi naona sometime kama labda ni mipango, sijui, lakini mimi naona kama ni mipango.
Vuruga ubongo kumbe.
Mimi sidhani, kwa sababu Harmonize ni Diamond na Diamond ni Harmonize, mimi naona hivyo.
Wote ni mtu mmoja.
Mimi naona wote ni familia wale. Wote ni familia.
Hapo kuna kitu sasa nimekipata, maana mwanzo nilikuwa najiuliza uviniambia Harmonize ni Diamond na Diamond ni Harmonize.
Wewe unadhani pale Dangote apate tatizo na maana Harmonize hata litomuumiza, au Harmonize apate tatizo Diamond hataumia?
Lakini Harmonize kasema kwamba Simba anamminyaga chini kwa chini.
Mimi niseme tu kitu kimoja, kwa yote ni mipango ili kazi iende. Nimekuelewa? Nakuja.
Yote ni mipango ili kazi iende.
Mipango iende ili kazi na iendelee.
Sawa sawa. Wewe unaelekea kuoa. Tuanzie hapa, unaelekea kuoa. Achana nao wale kwanza, utaenda usijali. Unaelekea kuoa.
Ndio.
Kwenye ndoa yako tumeona Zuchu na Diamond juzi.
Naam.
Zuchu kabeba vitu vyake kaondoka. Sijui unaelewa?
Naelewa.
Na hii ni kwa sababu Diamond alimuita mwanamke wake kipindi hicho yule wa zamani alomtungiaga nyimbo. Zuchu akaamua kubeba mabegi kuondoka. Labda tuanzie hapa. Unakaribia kuoa. Hivi vitu unatuhakikishia havitotokea kabisa kwenye maisha yako?
Unajua kila mmoja anakuwa na mipango. Sasa mimi na Diamond ni tofauti kidogo. Utofauti kwa mimi nimeishi.
Wewe ni star. Ni star?
No, mimi nimeishi kabisa na mwanamke tayari miaka 8 ndani.
Okay.
Diamond sidhani kama ashawahi kuishi na mwanamke kabisa, na Zuchu labda wanakutana kama hivyo labda juu kwa juu. Kwa hiyo tofauti tayari ile mikiki mimi nishaizoea pia, lakini pia najua athari za kumuumiza mwenzako. Sababu yeye hajawahi kunifanyia labda nioneshe mtu wake, sasa mimi kwa nini nimuoneshe mtu wake? Lakini pia kwa Diamond inavyosemekana na nilivyofanya uchunguzi, alimtambulisha yule ex wake kuwaonyesha mashabiki zake alipotoka na alipoanzia, au kuwatia watu wa moyo watu wengine kwa msikate tamaa, mimi nilianza huku na labda huyu alikuwa mtu. Lakini sasa kibinadamu, hata mimi au wewe lazima usikie wivu. Kwa hiyo kama Zuchu kaondoka, amesikia wivu ile kibinadamu kwa sababu ni mpenzi wake. Lakini mimi na imani watarudi wataliweka sawa, na mimi nawaombea hivyo kwa sababu watu si wanawapenda wakiwa pamoja.
Hivi kweli unaamini Zuchu ni king'ang'anizi kwa Diamond?
Sijajua, labda kwa wale watu wa karibu sasa wana
Yaani kwa jinsi tunavyoona hii wanagombana wanarudiana, wanagombana wanarudiana, ni ung'ang'anizi ama ni kuelewa sehemu ambayo unatamani kuishi ndio hiyo
sasa, kwa sababu hapo na wewe umezungumza wanagombana wanarudiana, ina maana wote ni ving'ang'anizi, wote wanapendana, wote wanang'ang'ania.
wanang'ang'aniana. Kwa kumbe Harmonize kakosea kutuambia oh Zuchu ni king'ang'a. Maana Harmonize kaingilia ugomvi ujue.
Sasa
Ndugu yako ni mpenzi wa kuingilia ugomvi wa watu.
mbona wana beef wale?
Harmonize na Zuchu hawana hata ugomvi, hawajai hata kuwa karibu.
Basi labda wanataniana tu. Ndio mimi nakwambia nyuma ya pazia labda watu wanagongeana glass pamoja, huwezi jua.
Kumbe unajua inawezekana ikawa hivyo.
Inawezekana.
Ila tu anatuumiza sisi kichwa.
Mambo yanakuwaga hivyo. Mbona tutasemaga mimi na Tini na nani tumegombana? Mbona tupo watu wanatuona tupo pamoja.
Sawa sawa.
Ndio maisha yalivyo, mipango.
Hapo sasa naelewa mipango inapangwa. Tumalizie hili la mwisho ili upate kuenda. Kugombana kwako wewe na Tine kutaweza kusababisha mwanamke wako ama mwanamke wa Tine kumsema vibaya mwanamke wako ikiwa ugomvi ni wa nyinyi wawili?
Kwa jinsi sisi tulivyozoeshana kwa sisi wenyewe, kwa familia zetu sisi, kwanza tunaheshimiana na pia tumeweka mipaka. Yani tumeweka mipaka kabisa, yani kwa wake zetu. Yani hilo halitotokea, na ndio maana umeona labda pengine sio kama tugombani labda kwa maneno madogo madogo, labda sisi binadamu bwana, unagombana mtu na dada yako na kaka yako, itakuwa sisi huwa tunagombana, lakini hatujai kufikia hatua ya kusemana hivyo bwana hivi hivi, hakuna, na haiwezi ikatokea hivyo, au Tini kumtuma mke wake au mimi kumtuma mke wangu mseme, haiwezekani. Unajua mwisho wa siku watu wanafanya hivyo wasiokuwa na akili, kwa sababu umefanya hivyo afu kesho mtaangaliana vipi na shemeji yako?
Ni aibu hiyo.
Ni aibu kubwa sana.
Ila hichi kitu mimi sijakipendaga sana kwa Zuchu na Poshi.
Na Poshi ndo nani?
Zuchu na Poshi. Poshi si mwanamke yule mwenye mtako mkubwa wa Harmonize sasa hivi.
Wanagombana, wanasemana.
Zuchu kamwambia mwenzie, oh mwanamke wako kutwa kucha yuko kwenye DM ya naniliu ya Simba anamtaka.
Umri tu bado, umri Zuchu yule mdogo bado. Akikua haya mambo ya mimi nadhani ataacha, itafikia wakati wataacha.
Uhisi labda ameongea kwa ajili ya kuonyesha kwamba ana wivu na mumewe. Ndio maana akasema hivyo.
Hamna, mimi ndo nasema ni utoto tu, akishakuwa wataacha. Wote hao itafikia hatua kama mimi mwenyewe nimesikia? Nimejileta leta, nimekaa, nimejizungusha zungusha, mwisho wa siku nimefikia hili jambo nimeoa. Kwa hiyo itafikia wakati utaona Mondi anasema huyu ataoa, huyu Harmonize si nani ataoa. Itafikia wakati tu wewe mwenyewe utaoa.
Kwa hiyo itafika muda wao
Wataoa na wataoana.
wataoa.
Wataoana.
Sawa sawa. Ila subiri kwanza. Kuna neno moja nataka nikwambie. Poshi si unamjua na ule mshepo wake? Anapiga piga naye sana picha Harmonize bwana.
Namuonaona tu hivi.
Kisi umemuona vile na ule mshepo? Poshi kuna neno moja akaliongea, anasema wowowo lake moja. Yani kichwa chake mwili wake kiwiliwili cha Zuchu ni sawa sana upande mmoja wa wowowo lake.
Hata tembo tako analo bwana.
Hata tembo bwana, hata tembo tako analo. Mimi sina cha kuongea zaidi ya hilo. Umemsikia ndugu yangu alichokizungumza, hata tembo tako analo. Tako ni tako na kila mtu ana tako lake. Kwa hata tembo tako analo. Swala la Poshi kusema kwamba wowo lake moja ni sawa sana kiwiliwili kizima cha Zuchu, anatutia aibu bwana. Mimi niseme tu asante kwa muda wako. Bye bye.